Wewe hauwezi kuacha uzinzi, lakini ukimpata Yesu aliyekufa pale msalabani na siku ya tatu akafufuka, dhambi inaondoka yenyewe. Kiu ya dhambi itaondoka, kiu ya sigara itaondoka, kiu ya bangi itaondoka, kwa sababu umempata Yesu. Biblia inasema alipokuwa amesikia hii sauti, ikabidi amfuatilie ule msafara, lakini Biblia inaniambia kwamba moyoni mwake yule mama akasema, nitakapoenda nataka niguse pindo la Yesu. Biblia inaniambia akaenda akalifikia mpaka lile pindo la Yesu. Sikiliza, imani yako ndiyo itakayokuokoa. Inawezekana umesali makanisa mengi, inawezekana umeenda huku na huku, lakini ulichokosa haujasikia habari za Yesu. Inawezekana umesikia habari za vitu vingine, inawezekana umesikia habari za watu wengine, inawezekana umesikia habari za watu maarufu, lakini mimi nimekutaka leo usikie habari za Yesu. Hizi habari za Yesu ndiyo habari ambazo zinaweza kuokoa. Hizi habari za Yesu ndio zinaweza zikakausha kansa uliyo nayo. Hizi habari za Yesu ndio zinaweza kufanya ukaendelea mbele ukastawi katika maisha yako. Biblia inasema alipogusa lile vazi, oh haleluya, msiba wake ukapona. Sikiliza nikwambie, utakapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, msiba wako utaondoka, kansa yako itaondoka, umaskini utaondoka, changamoto zitakuondoka, roho ya uasherati itakuondoka, roho ya mizimu itakuachia. Mtazame Yesu katika maisha yako, mtazame Yesu kwenye kila kitu, kwa sababu yule ukimtazama ana uzima wa milele. Huyo ukimtazama amekuandalia makao mbinguni. Yesu ukimtazama atakuketisha mkono wa kuume wa Baba. Yesu ukimtazama atakuonyesha njia, maana yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Na Biblia inasema mtu yeyote haji isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Unataka kuenda kwa Yesu, unataka kumsogelea Yesu, unataka kumpenda Yesu, lazima ufate. Tatizo la watu, mnapenda vitu vya Yesu lakini haumtaki Yesu. Unapenda miujiza ya Yesu lakini haupendi habari zake. Lakini nimetaka leo nikuletee umpende huyu Yesu, umtake huyu Yesu, ili akakaushe kansa ulio nayo, ili akakaushe ukimwi ulio nao, akarejeshe kazi ambayo umepoteza miaka mingi, akarejeshe kibali ambacho umepoteza miaka mingi, akarejeshe vitu ambavyo upendeleo ambao umekukosa siku nyingi, akarejeshe ukimkubali Yesu.